Baada ya tukio alilofanya Bibi Olga amepelekwa gereza la wadada. Sasa huku mlinzi wa lile gereza alikuja kumfunga, akamwambia, "Wewe mtoto, umekuja juzi lakini ushaanza kuleta jeuri, si ndivyo? Sasa leo nataka nikuachie na wababe wa gereza wakupige mpaka akili zika. Nisamee, sina kosa, mpigeni huyo." Kuna mdada mmoja kama amenyanyua kisu akaanza kumchoma na yule mdada cha shingo. Lakini dada akawa anajitahidi, watu, "Oya, piga huyo, piga huyo." Sasa huku bana, huyu Chente alikuwa amevutwa na mshikaji huyu Adrian akamwambia, "Sasa wewe Natalia, nipe pesa zangu zile." Mimi sina pesa zako. Pesa zako zote nazo Veronica. Akamwambia, "Sikiliza, usiache upumbavu." Lakini Chente alimzidi ujanja na kumkwapua ile bunduki na kuweka chini. Ila bibi Natalia alipiga simu polisi na kumwambia Adrian yuko mzima. Sasa huko Adrian na huyu mwamba anakaa anazichapa. Sasa sikiliza wewe, nataka ukae mbali. Ah, naye ndio akasema sio kinyonge, naye akamzibua ngumi. Sasa kama nimshike mshike mwanangu, hapa ni ngumi zinapigwa sio kitoto. Ila mwamba alimpiga ngumi ya sehemu nyeti bana. Akakimbia, ila mshikaji Adrian akakutana na ile gari akalibeba akakimbia na mwamba kalikombatia gari na akapigwa chini. Sasa akakimbia kwa Veronica, akakutana na yule bibi akaanza kakinyongelea mbali. Ule Veronica vona akasema, mbona mzigo kali huo? Unaenda wapi? Na Adrian nataka ufanye nini, si ndivyo? Mbona sikiliza wewe, nimefuata hela zangu zote ulizoniibia. Akamwambia, hela zako unazotaka mimi sina Adrian, eh? Nimekupenda sana Adrian, ila umeshindwa kunifanyia vitu vyema. Adrian, ambia sikiliza, mimi sina muda na hivyo vitu vyote. Eh? Unataka kufanyaje? Eh? Unataka niwe. Hata kamkamata kwanza kampiga kwenye kizingiti, katoka pale akachukua ile wine akanywa. Akamwambia sikiliza wewe mwanamke, nikitoka hapa kunywa hii wine unipe hela yangu. Mwamba kaigugumia ile wine kunywa, dada kamwangalia. Kagugumia mchizi, mshikaji, tumbo langu umeweka nini kwa? Tumbo langu linaniuma sana. Akamwambia sikiliza wewe, hiyo wine niliyokunywa nimeitia sumu. Nataka sasa ikuue kama nilivyoua wazazi wangu. Eh? Adrian, nimekupenda sana, si ndivyo? Lakini umeshindwa kunitendea jambo jema, eh? Mimi sio kama wale wapumbavu wako Natalia pamoja na Olga, eh? Sasa Elias amekufa. Nakuambia naye kufa hapo. Tena ndio kufa alipo baba yangu nilipowazikia. Ila Adrian mwamba akakata roho. Huyu bibi naye akachukua wine, akaigugumia, akampiga kwanza busu la mwisho, akaigugumia tena mara ya pili. Kamaliza akajinyongea pale pale pembeni ya mchumba wake Adrian. Sasa huku bana leo padre anafungisha harusi ya bwana Chente pamoja na bibi Natalia. Anambia sasa rasmi nyinyi ni mke na mume, wakapigana busu bana. Ikapigwa mziki sasa muda wa kucheza huku cheki watu wanavyovibe, yani oya we. Hatari sana jamani. Bibie Natalia na Chente sasa rasmi wamekuwa ni mwili mmoja. Wakaendelea kupigana mabusu. Unasahau shida na raha zote zilizowakumba. Sasa jamani, tamthilia inaanza kesho, tutakuwa pamoja bega kwa bega.